Tukisalia kwa masuala ya siasa ni kwa mrengo wa Azimio ukiongozwa na kinara wake Raila Odinga mapema leo uliandaa mkutano Kisumu. Raila Odinga akiandamana na mwenzake Martha Karua pamoja na viongozi wengine waliwashawishi wenyeji wa kaunti hiyo kujitokeza kwa wingi ifikapo Agosti 9 kuwapigia kura ili kuhakikisha wanaibuka washindi katika uchaguzi mkuu.
Mrengo wa Azimio ukiongozwa na kinara wao Raila Odinga uliandaa mkutano Kisumu, ikiwa ni moja ya ngome zao kuu. Raila Odinga hata hivyo alipuuzilia mbali madai ya kinara wa Kenya Kwanza William Ruto kuwa serikali inatumia machifu pamoja na manaibu wao kupata kura.
Run away. Don't come with shadow boxing and shadow shows. Uhuru want to rig the elections using provincial administration or there's intention to intimidate members of the IEBC and so on. Hakuna kitu kama hiyo. Ati Matiang'i, sijui na Mucheru are talking to the administration of officers and so on. We do not need the chiefs, assistant chiefs or administration to win these elections. We will win this election through the vote of the people of Kenya.
Upande wake Martha Karua hata hivyo alisema kuwa kiongozi atakayeokoa Kenya ni Raila Odinga, akisisitiza kuwa atakabili ufisadi ipasavyo.
Kazi ya kwanza itakuwa ya kupambana na ufisadi, na mimi nimekubali mwito wa kuwa naangalia mambo ya sheria na ya kikatiba, ndivyo tukiwa na Baba the Fifth tuwe kiboko ya wafisadi wote Kenya.
Baadhi ya viongozi walioandamana nao Raila Odinga wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura ifikapo Agosti 9.
Wangapi wanasema watashinda Machakos? Hiyo ni mashindano mazuri. Kwa hivyo hamwezi mkamfanya baba apige firimbi bure ya kurauka. It has to be 100% kwa sababu katiba ya Kenya inasema usipopata 50% na kura moja, 50% na kura moja, hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Siku nne kabla uchaguzi mkuu kufanyika, huu ni mkondo wa lala salama. Kinara wa Azimio Raila Odinga ametua hapa Kisumu kuwarai wenyeji kumpigia kura ifikapo Agosti 9. Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.
Na sasa tukielekea kaunti ya Machakos ni kuwa mwenyekiti